Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki sasa amesitisha shughuli zote za uchimbaji migodi katika eneo la Goolbo, kaunti ya Marsabit, huku akiagiza migodi hiyo kufungwa mara moja. Eneo hilo limeshuhudia katika visa vya uhalifu kwa muda sasa, ambayo imesababisha vifo vya watu 7. Kindiki ameelekeza kila mtu kutoka eneo hilo kuanza jioni ya leo.
Good people, our police service, use the training you have received from your instructors, the weapons that you have to protect yourselves from criminals and to protect the people of Kenya from criminals. Do not allow the criminals to get you before you get them. Kuna watu wakora wamejificha huko. Nataka kuamrisha kamati ya usalama ya region siku ya Jumatatu iende pale Kom ifanye tathmini ya kiusalama ili kuhakikisha kwamba sehemu ile iko salama, na kama iko salama tutaifunga vile tumefunga kule Dabel. Kule Dabel kumekuwa na mauaji ya watu zaidi ya 7 siku mbili zipitazo. Wengine ni watu pale wengi kutoka mataifa jirani, wengine kutoka sehemu zingine, wengine ni wakora, wengine walikuwa wanauza bangi. Na leo tumetangaza kufungwa kwa migodi ya Dabel, and it is going to be the same for any other place within the territory of Kenya which is harboring criminals.